Iringa Mnogage ndio kauli mbiu rasmi kuelekea Asas Half Marathon ambayo inatarajiwa kufanyika mkoani Iringa, ambapo itakuwa chini ya kampuni ya Asas. Nyuma yangu hapa ni mabalozi wa kampuni ya Asas ambao watakwenda kushiriki katika Half Marathon hiyo ambayo itafanyika kule Iringa. Kwa hiyo tutakwenda kuona mengi sana na watu mbalimbali watakwenda kushiriki katika Half Marathon. Habari?
Yedo.
Mambo vipi?
Safi.
Kuelekea Iringa Marathon umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga kwanza atafanya mazoezi, kisha fanya mazoezi mzuri, alafu ndo atakuja kimbia, sababu na mimi anataka ng'ombe akaendeleze ufugaji.
Kwa hiyo tutakwenda kupata ng'ombe. Nasikia ni ng'ombe mkubwa kweli kweli.
Ambao ng'ombe amengetenezwa, amepewa msosi na chakula ya kutosha kwa muda mrefu, kwa hiyo ameandaliwa. Kifupi Asas Marathon, kwenye hii Marathon wamejiandaa mzuri kabisa.
Nashukuru sana.
Asante.
Natumaini tutakuona kule. Unakimbia kilomita ngapi?
Mimi nitakimbia 21.
Kwa hiyo mambo yatakuwa moto.
Mambo yatakuwa mzuri kabisa.
Sawa sawa.
Haya.
Naam.
Mete nyama li.
Nashukuru sana.
Haya.
Basi tutakwenda kuona mengi katika mbio hizo ambazo zinatarajiwa kufanyika kule mkoani Iringa, na tutakwenda kuzungumza pia na kuona namna gani mabalozi hawa wamezungumza. Miongoni mwao waliozungumza ni pamoja na Haji Manara, balozi wa Asas, lakini pia Steve Nyerere, bila kumsahau mchekeshaji Joti. Wao pia walizungumza. Kwa hiyo tutakwenda kutazama nini hasa ambacho wamekizungumza.
Tupo hapa kama mabalozi na wawakilishi wa kampuni ya Asas ambayo sasa imekuwa ni kampuni kubwa sana, ingawa ina miaka mingi mno. Miaka ya utengenezaji tu wa maziwa ni zaidi ya miaka 40 na lakini huko nyuma pia ilikuwepo na inashughulika na mambo mengine yakiwemo transport. Lakini sisi ni wawakilishi au mabalozi upande wa kampuni ya maziwa na yogurt. Ndugu zangu wanahabari, nipo hapa na ambassadors wenzangu, mabalozi. Nyuma nawaona kaka zangu wakubwa ambao wamefanya mambo makubwa katika jamii kupitia sanaa, na mbele yangu vile vile nao mbunifu wa mavazi na comedian maarufu Tanzania, ndugu yangu Joti. Yeye ni designer, watu wengi hawajui, ukiacha swala lake la comedy. Lakini pia ninaye ndugu yangu Steve, na kama mlivyoona dada zangu wa pembeni ambao tuko nao hapa, lakini na kuna ambassadors wenzetu ambao wapo katika siti za nyuma nao wakitusikiliza. Leo tuna jambo kubwa moja ambalo tungependa kuwatangazia Watanzania kupitia nyinyi wanahabari. Mungu akitujalia, tarehe 7 mwezi wa 8, siku ya Jumamosi, tutakuwa na marathon ikijulikana kama Asas Marathon au Asas Half Marathon. Shughuli hii itafanyika katika manispaa ya Iringa yalipo makao makuu ya Asas. Tarehe 7 tutakuwa na Asas Half Marathon yenye kilomita au yenye ukimbiaji kwa kilomita 21, 10 na kilomita 5. Iringa sidhani kama yashawahi kufanyika mashindano makubwa kama haya, hususan ya riadha. Leo tumekuwa na riadha sehemu nyingi sana na zimeletesha sura mpya kwa Tanzania na kwa jamii yetu. Afya za Watanzania zimeimarika sana sasa hivi ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Tafiti zinaonyesha hivyo. Lakini sababu kubwa ni kwamba sasa watu wamejua umuhimu wa mazoezi. Ukiamka siku saa 12 asubuhi, saa 11 mabarabarani unaona watu wanafanya road work na nini. Kwa hiyo na sisi kampuni ya Asas tumeona turudi nyumbani, twende kwetu tukafanye marathon, mashindano ambayo pamoja na uratibu mkuu wa kutoka kampuni ya Asas Lakini taasisi zinazohusika na masuala ya riadha zote ziko pamoja na sisi na zitashirikiana katika kuhakikisha kwamba mashindano yale au mbio zile zinakuwa zenye viwango bora ambavyo vinalingana na ubora wa kampuni ya Asas.
Nadhani kila mmoja tunajua kwa sababu gani tuko hapa. Asas katika kampuni kubwa ya maziwa Afrika Mashariki, katika kampuni kubwa Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati ni Asas. Ubishe ukatae, ndio hivyo. Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati ni Asas. Ina kila bidhaa, imejitosheleza. Kujitosheleza kwake inazidi kujitanua, na huu ndio ukweli. Inazidi kujitanua katika kila sekta, na si mbaya kuanzia nyumbani, sio dhambi kuanzia nyumbani. Tukaona hapana, nyumbani mimi wewe nimegombea ubunge pale Iringa, na mnajua wananchi wananitaka kweli kweli, makula nilipigiwa watu wakasepa nayo. Iringa toka tumepata uhuru wa nchi hii haijawahi kuwa na marathon. Haijawahi kuwa na marathon ndugu zangu. Haijawahi. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunakimbia kimbia kutoka sehemu moja inaitwa Malangali tunakimbia mpaka Ruaha, Ruaha mpaka Kihesa, na mimi ndio nilikuwa nashinda Kihesa mpaka Ilembula, mimi ndio nilikuwa kiboko Iringa nzima. Kwa nduki. Leo hii tunaenda kukimbia, maana mbio za Iringa ni afya. Afya inajengwa na mazoezi. Sasa basi, kama alivyosema kakaangu hapa na ni mtangulizi wangu bwana kompyuta Haji Manara, kasema kuna lizawadi la ng'ombe. Ng'ombe huyu sio ng'ombe ambaye mmemzoea nyie, ng'ombe. Ng'ombe kweli, ng'ombe ambaye atastua wana Iringa, na ni zawadi ambayo tutaikabidhi hadharani, sio ile mambo njoeni kesho kutwa. Ni zawadi ambayo atakabidhiwa ng'ombe hadharani,
Atakabidhiwa mshindi.
mshindi. Na kwa nini tunatoa ng'ombe? Ni kwa sababu Asas inashughulika na ufugaji. Sasa lazima tulenge kule kule kwetu ili kuhamasisha wafugaji nao wawe wanafanya mazoezi. Nadhani ndio jambo muhimu sana. Lakini pili, tutatoa pesa taslimu kwa washindi mbalimbali. Kuna mzigo, kuna bahasha. Hiyo itakuwa imeshakatwa. Maki wengi mnaweza mkazania ba inatumwa afu ukatwe. Hiyo itakuwa imeshakatwa, itakuwa iko kwenye bahasha yako. Pap, unapewa maziwa yako, unapewa na bahasha yako kwa wale washindi. Lakini mwisho vile vile ndani ya Iringa tunajua na tunatambua kuna Ruaha, utalii wa ndani. Ndugu zangu, Ruaha ndio kuna simba ambaye ukimwangalia kama Steve Nyerere urefu wake. Kuna chui wa hatari. Kuna tembo kaenda hewani kama Lemutus, balaa. Kwa hiyo tunahamasisha na utalii wa ndani wa Iringa yetu. Niwaambie ndugu zangu, kwa kumalizia tu, zawadi zitakuwa nyingi, hizo ni rasharasha tu. Lakini nimeambiwa hapa niseme na mengineyo. Niwaombe wana Iringa, nichukue nafasi hii kuwaomba wana Iringa, wakazi wa Iringa, makampuni mbalimbali, mabenki mbalimbali, ni muda sasa wa kushirikiana na Asas kufanya mazoezi. Tuamke kwa pamoja, twende tukafanye Iringa Marathon. Haijawahi kutokea toka uhuru, never. Never.
Twende kufanya press.
Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tumejipanga, na mimi na ndugu yangu Joti tumejipanga, na mnajua watu wafupi tulivyokuwa seriousness. Kwa hiyo tutafanya vurugu haijawahi kutokea. Niwashukuru sana Asas.
Na niwaombe wana Iringa mjitokeze kwa wingi, makampuni mbalimbali shirikiane, tuonyeshe jinsi gani mili yetu inajengwa kwa afya, na afya bora inapatikana kupitia Asas. Asante sana.
Ukizingatia mimi na uzoefu wa mbio, nishakimbiaga mbio kilomita 21. Sidhani kama hapa kuna mtu alishawahi kusubutu hiyo kitu. Ndugu yangu alikimbia kilomita 3 tu, ulimi huu. Katika wewe ndio usikimbie, wewe ndio hujui kukimbia kabisa. So toe macho afu. Yeah. Kwa kiufupi, katika hili Iringa inaenda kuwa tofauti na vile ambavyo tulivyotarajia. Kuifanya Iringa kuwa tofauti, lakini kufanya Iringa kuwa sehemu ya kitalii kama ambavyo tuna sehemu za kitalii kule, lakini kuifanya Iringa kuwa sehemu ya kitu kipya kama ambavyo leo hii tuko hapa. Lakini katika kukazia hilo, nafikiri watu wengi wataka kujua namna ambavyo unahitaji kushiriki. Naambia kila atakayeshiriki au kila mtu anayeshiriki utaratibu ukoje? Atakayeshiriki mtu yote atalipia shilingi 35,000, ambayo hiyo itahusishwa katika kupewa t-shirt pamoja na medali ambazo atashiriki au atapewa huyo mshiriki katika mbio hizo, na namba ambazo atapewa katika mashindano hayo ya Asas Half Marathon. Bila kusahau pia na vinywaji ambavyo Asas wanatumia, maziwa pamoja na yogurt, ataweza kukabidhiwa. Lakini pia kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wanataka kushiriki kwenda Iringa, nao wanafanyeje? Wao watakachofanya ni kwamba watalipia 50,000, lakini pia swala la usafiri itakuwa ni upande wa Asas ambao wao ndio watasimamia upande wa usafiri. Lakini pia watapata nafasi ya kusafiri pamoja na master wetu ambao wakiongozwa na mimi. Kwa hiyo tutakuwa basi moja, kama ni Costa moja, tutashiriki wote kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Iringa katika mashindano hayo ya Asas Half Marathon. Lakini la kusisitiza tu kwamba na wale ambao wako mikoani ambao wanataka kwenda Iringa pia wao watalipia shilingi 35,000 tu ya hiyo marathon, na pia itakuwa ni rahisi kuambia rafiki, familia kushiriki pamoja katika hiyo siku. Mimi ni sio mwongeaji sana, mimi ni mtendaji sana. Hapa kama tuna mbwa wawili, kuna mbwa Koko na German Shepherd. Kwa hiyo ndugu yangu ni Koko, mimi German Shepherd. Mimi wasibweki, mimi nafanya vitendo. Asante sana.